Mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa napokea makundi mbalimbali wanaolalamika aidha kwa kuingia mikataba au kuto kuingia mikataba kinyume cha sheria ya ajira na uhusiano kazini, lakini kinyume cha sheria ya madini. Sasa haya yanapotokea, madhara yake ni kwamba tunachelewesha pensheni na mafao kwa wenzetu ambao wanaelekea uzeeni na mafao mengine kama ya kukosa ajira. Pia kitendo cha kuchelewesha malipo au kuto kulipa michango kinawakosesha wafanyakazi na wategemezi haki ya kupata mafao ya muda mfupi kama huduma za matibabu na mafao ya uzazi kwa akina mama ambao ni wanachama wa NSSF. Na kutokana na hili kushamiri wilaya ya Songwe, jambo hili limeshamiri kupita kiasi. Kuna wakati nilikuwa napokea makundi ya vijana kati ya 25 mpaka 30 wanaokuja kulalamika kwa kuachwa kienyeji. Wamefanya kazi, mmeingia makubaliano aidha ya mdomo kwa wao kuto kujua au kwa kujua, wamewafanyia kazi tayari. Linapokuja swala la malipo yao, ukiondoa hili la NSSF, kuna malipo baada ya kufanya kazi, vijana hao wamekuwa wanapata usumbufu mkubwa, makundi kati ya 25 mpaka 30. Na hapa nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, mwajiri yeyote ambaye yuko katika wilaya ya Songwe hajajiandikisha ahakikishe anajiandikisha yeye kama mwajiri na wafanyakazi wote waliopo kwenye eneo lake. Nasisitiza, mwajiri yeyote ambaye yupo katika wilaya ya Songwe anafanya shughuli ya uchimbaji au shughuli nyingine yoyote inayomuingizia kipato, hajajiandikisha yeye kama mwajiri na wafanyakazi wake wote, wahakikishe wanafanya hivyo haraka iwezekanavyo. Sambamba na hilo, sio tu wao, waliowaajiri au ambao wanawafanyia kazi wahakikishe wameandikishwa. Mbili, waajiri wote wahakikishe wanawasilisha michango ya wafanyakazi wao kwa wakati, kwa sababu hili limekuwa kero kama nilivyosema mwanzo, limekuwa linasababisha waajiri kutowasilisha michango kwa wakati. Kwa hiyo kila mwajiri ahakikishe anawasilisha mchango kwa mujibu wa sheria, yeye kama mwajiri, lakini kwa kiasi fulani, kwa percentage fulani, kwa mujibu wa sheria kutoka kwa aliye mwajiri. Namba tatu, waajiriwa wote wenye malimbikizo ya michango walipe madeni yao mara moja au waandike barua kwa meneja wa NSSF kueleza na kukubaliana kwa namna bora ya kulipa madeni hayo kwa mujibu wa sheria. Namba 4, kwa wale watakaoshindwa kutekeleza agizo hili, maagizo haya ninayotoa leo, meneja wa NSSF mkoa uniletee orodha yao ili mimi kama kiongozi wa wilaya nichukue hatua ambazo nitaona zinafaa. Wote, yawe ni makampuni makubwa au wachimbaji wadogo. Hili jambo limekuwa sugu. Hapa tumekuwa tunachukua vijana, hatuna taarifa zao, kijiji hakijui, kata haijui wametoka wapi, viongozi wao kwenye maeneo wanaotoka ni akina nani, wazazi wao ni kina nani. Matokeo yake watu wanapata madhara hapa kwenye maeneo ya uchimbaji, hakuna taarifa. Lakini ukiondoa hilo, mmekuwa mnachukua hatua sheria mkononi kufanya mauaji holela. Kata hii nimeshakuja hapa, nimeshaongea na nyinyi mara nyingi sana. Kumekuwa na uchukuaji wa sheria mkononi. Matokeo yake baadhi ya watu ambao wanapoteza maisha hapa kwa kujichukulia sheria mkononi, tunakuwa hatujui huyu mtu anatokea wapi, alikuwa anafanya kazi kwa nani, haki zake ni zipi. Hili lifike sehemu iwe mwisho. Hili lifike sehemu iwe mwisho. Lakini ninaposema kwenu wadau wa sekta ya madini wilaya ya Songwe, narudi kwenu pia NSSF. Wilaya hii imeanza miaka zaidi ya 7 iliyopita Kupitia tangazo la serikali namba 69 lililotolewa tarehe 29 Februari 2016. Tumeingia mwaka wa 7 sasa. Watu wanasema wilaya hii changa, wilaya hii changa. Hapana. Kama ni mtoto angekuwa na miaka mingapi sasa hivi? Angekuwa darasa la ngapi? Sasa inawezekana nyinyi kwa ngazi ya mkoa pengine mmewasiliana nao viongozi wenu wa taifa kuhusu umuhimu wa kuwa na ofisi kwenye wilaya hii ya NSSF. Badala ya kuwa mnatoka kilomita 155 Mbozi mnakuja wilaya ya Songwe kuja kuwahudumia watu hawa na kurudi, hakuna ofisi. Haiwezekani. Haiwezekani na haikubaliki hata kidogo. Inawezekana pia hata hawa wanashindwa kuwasilisha hata hiyo michango kwa sababu nyinyi mko nao mbali pia. Mwaka wa 7 tumeanza huu, ofisi ya NSSF hakuna. Tunaenda kuanzisha mgodi mkubwa kabisa wa uchimbaji wa madini ya Rare Earth pale Ngwala kupitia kampuni ya PRNG. Huna ofisi ya NSSF. Mtu atoke Ngwala atembee kilomita zaidi ya 120 kuja makao makuu ya wilaya. Atoke hapa atembee kilomita 155 awafuate nyinyi kule Mbozi. Haiwezekani na haikubaliki. Wilaya hii sasa ni kubwa. Mheshimiwa Rais anapofanya jitihada za kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi kwa urahisi, iwe ni afya, elimu, barabara na mambo mengine, taasisi za serikali na sisi tuwe tunaelewa aina ya ngoma na mdundo anaocheza Mheshimiwa Rais. Pale ofisi ya jengo la mkurugenzi pale, Mama Samia ameleta fedha nyingi sana, awamu ya 6 tumejenga jengo la halmashauri. Ofisi zipo pale. Hivi mnashindwa hata kupanga ofisi moja mkaweka hata watu wawili wakakaa pale ili tutoe huduma kwa wananchi hao kwa urahisi? Watumishi wa halmashauri, viongozi, wafanyakazi wa taasisi za serikali walioko hapa, watu hawa sekta binafsi, madini na sekta nyingine hawapati huduma hii kwa sababu ofisi ya NSSF mpo mbali. Sasa kupitia kusanyiko hili mimi niwape rai. Katika kipindi cha miezi 3 muhakikishe mmefungua ofisi. Ninalolisema kwenu nasema pia kwa TTCL na taasisi nyingine zote za serikali, NHIF, ni lazima wafungue ofisi ndani ya wilaya ya Songwe. TRA walikuwa na watumishi wawili tu, baadaye akaondoka amebaki mtu mmoja, lakini tumepambana nao, tumewaelewesha wenzetu kule, na wewe ukiwepo. Leo tuna watumishi 8 wa TRA wana gari inayowasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini nyinyi ndugu zetu hata ofisi hamna. Kwa hiyo hapa mdau huyu ambaye tunamwambia awasilishe majina hayo, waanze kupeleka michango, anatakiwa kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 155 mpaka 60 kuwafuata kule Mbozi ili akapata hiyo huduma. Hiyo hatuwatendei haki, sio sawa. Mimi kama mkuu wa wilaya niwahakikishie hatutaelewana. Songwe oye! Songwe safi! Mama Samia safi!
Mimi kwa majina naitwa William Emmanuel Baruti, ni meneja wa NSSF mkoa wa Songwe. Kimsingi nikianza na hilo la maagizo ya mkuu wa wilaya kwamba kuwe na tuhakikishe tuwe na ofisi hapa. Kama nilivyosema hapo awali, kimsingi kabla ya mkoa haujajitenga, ulikuwa pamoja na Mbeya tulikuwa na ofisi hapa Mkwajuni. Lakini baada ya mkoa kujitenga, ofisi ya Mkwajuni ikahamishiwa Chunya, wilaya ya Chunya. Lakini kwa umuhimu unao na maendeleo yanayokuja kwa kasi hapa, lazima na sisi tulishapeleka ile ombi makao makuu ili tuwe na ofisi hapa, walau at least tuwe na mfanyakazi mmoja ambaye anaweza kuleta kuwa na huduma ya NSSF hapa. Itarahisisha kama ulivyokuwa na hofu yao nyingine kwamba kufuata huduma ya NSSF mbali kule, au kama sisi tunakuja kwa kila baada ya mwezi mmoja ndio tunakuja huku, maana kwamba mtu kama anahitaji huduma ya haraka hawezi kuipata kwa sababu ofisi iko mbali. Kwa hiyo tumechukua ni agizo zuri ambalo na sisi tulipelekea kwenye mfuko makao makuu ili waweze kutekeleza ile agizo la mkuu wa wilaya na kuonyesha uhitaji, kwa sababu tulishaonyesha kwamba kweli kuna uhitaji wa kuwa na ofisi hapa mkoa wilaya ya Songwe. Lakini sambamba na hao, baada ya kuwa tumetoa elimu, tuna matumaini yetu makubwa kwamba waajiri wengi watajiandikisha ambao walikuwa hawajajiandikisha na wataweza kuandikisha wafanyakazi wao. Wanaleta kutokuwa na uelewa zaidi walikuwa ni waajiri.
Lakini kama elimu wamepata waajiri, tutapita kwa mwajiri mmoja mmoja ili kuwapa elimu kwenye maeneo yao ya kazi kwa ajili ya kuwapa elimu wafanyakazi wao. Na ndio msingi tulionao, kwa sababu elimu ya kwetu tunayotoa ni elimu endelevu. Mfano kwamba mfuko unatoa elimu hata kupitia vyombo vya habari mbalimbali, lakini ili wafikie kwa haraka, tutapita kwenye kila mwajiri moja moja kwenye sehemu zao za kazi, tutoe elimu kwa wafanyakazi wao. Na mara nyingi huwa kabla tujiandikisha huwa tunaanza kutoa elimu kwa wafanyakazi, na ndio lengo la mfuko.